Kuna kipindi ulisema unaongeza elimu. Ile ndoto bado ipo?
Yes, mpaka namaliza, kama nitafanikiwa kuwa mbunge, mpaka namaliza miaka 5 nitakuwa na diploma.
Wow.
Yeah.
Ndani ya miaka 5 inayokuja.
Yes.
Mitano, okay.
Malengo mazuri sana. Baba Levo, taifa letu ni taifa la vijana.
Sana.
Yeah.
Ndio.
Yaani sensa ya watu na makazi iliyopita imetudhihirishia hilo.
Ndio.
Tuna vijana wengi sana kwenye taifa letu, na bahati mbaya tuna vijana ambao wanadhani siasa ni za watu wengine na wao siasa haziwahusu.
Yeah.
Tuna vijana wengi ambao hawaendi kupiga kura.
Yeah.
Tuna vijana wengi ambao hawaamini kwenye uchaguzi, kwenye kupata viongozi wa kwao.
Yeah.
Utafanya kitu gani pale Kigoma mjini? Kwa sababu naona kuna dalili vijana wanakupenda, wanakushangilia, lakini wenzio wengi wameshawahi kupitia huko.
Yeah.
Walishawahi kushangiliwa, walishawahi kubebwa kwenye kura.
Yeah.
Hawa wanakushangilia na kukubeba wanabaki vijiweni. Unafanyaje hawa vijana wa Kigoma mjini waje wakupigie kura?
Yeah. Yes, umeuliza swali zuri sana Oscar. Mi napendwa sana na vijana kwa sababu wanaamini kwamba tangu nilivyokuwa diwani niliwatetea sana vijana na ilinipa kashikashi kanipelekea mpaka nikaenda gerezani kama unakumbuka, boda bajaji, ambao ni kundi ambalo kulitetea nalo ni kazi, kwa sababu unaweza kuwa unamtetea bodaboda afu hapo hapo ukamwona kapita kanyanyua tairi. Sijui kama unanielewa. Ni kazi, lakini mimi niliweza kuwatetea na wale wahovyo tuliwaacha wapewe waadhibiwe kutoka kwa mujibu wa sheria, lakini sikuweza kukubali kuona kijana akionewa.
Haki yao ya kikatiba.
Sasa watu wanazungumza hiyo kwamba Baba Levo anashangiliwa, utashangiliwa sana, wapiga kura. Kwanza ushangiliwe. Sio kama unanielewa. Mtu asikwambie, ukiona mtu anasema hivyo ujue yeye hana watu wa kumshangilia. Kwa hiyo amejipaka, anataka hata ile kushangiliwa kwako kuonekane ni bure. Kwanza ushangiliwe, alafu cha pili uzilinde hizo kura kuhakikisha zinadumkia kwenye sanduku la kupiga kura.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.